Huu ni mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo ni Machi 12 mwaka wa 2024. Usomaji wa Biblia ni Yeremia 44 na mada ndogo siku ya leo inasema Sayuni, maskani ya mataifa yote. Soma Zaburi 87 aya kwanza na ya pili. Kitu gani kinafanya Sayuni kuonekana kuwa mahali pa taadhima? Zaburi ya 87 ni wimbo wa kusherehekea Sayuni kama mji maalum unaopendwa uliochaguliwa na Mungu. Msingi wa hekalu la Mungu uko kwenye mlima Sayuni. Zaburi sura ya 2 aya 6, Zaburi sura ya 15 aya 1. Mwishoni mwa wakati, Sayuni itainuka juu ya milima yote, ikiashiria mamlaka ya enzi ya Bwana juu ya ulimwengu wote. Zaburi ya 99 aya 2, Isaya sura ya 2 aya 2, Mika sura ya 4 aya 1. Zaburi ya 87 inarejelea Sayuni kama mlima ili kuangazia ukuu wake. Zaburi ya 133 aya 3. Mungu anapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo. Zaburi ya 87 aya 2, akionyesha ukuu wa Sayuni juu ya maeneo mengine yote katika Israeli ambayo yalikuwa mahali pa pekee pa kukutania watu wa Mungu zamani, kama vile Shilo na Betheli. Kwa hiyo, Zaburi hii inathibitisha kwamba ibada ya kweli ya Mungu iko mahali alipopachagua na katika namna yake iliyoamriwa. Soma Zaburi ya 87 aya 3 hadi ya 7. Ni mambo gani adhimu yanayosemwa kuhusu Sayuni? Utukufu wa Sayuni unavuta mataifa yote kwa Mungu, na hivyo mipaka ya ufalme wa Mungu inapanuliwa ili kujumuisha ulimwengu wote. Ona kwamba Mungu hayatendei mataifa mengine kama raia wa daraja la pili. Hata katika Sayuni inaelezewa kama mahali pa kuzaliwa kiroho kwa watu wote wanaomkubali Bwana kama Mwokozi wao. Kuandikishwa kwa mtu kulifanyika kutokana na mahali alipozaliwa. Nehemia sura ya 7 aya 5, Luka sura ya 2 aya 1 hadi ya 3. Mara tatu Zaburi hii inasema kwamba mataifa yanazaliwa katika Sayuni. Kunamaanisha kwamba Bwana anawapatia utambulisho mpya na kuwapa upendeleo wote wa watoto wa Sayuni waliozaliwa kihalali. Zaburi ya 87 aya 4 hadi ya 6. Zaburi ya 87 inaelekeza katika wokovu wa Wayahudi na wa mataifa na kuunganishwa kwao katika kanisa moja kupitia huduma ya ukombozi ya Kristo. Warumi sura ya 3 aya 22, Warumi sura ya 10 aya 12, Wagalatia sura ya 3 aya 28 na 29, lakini pia Wakolosai sura ya 3 aya 11. Maelezo ya Zaburi kuhusu usitawi wa Sayuni yanakumbusha maono ya Danieli ya ufalme wa Mungu kuwa mlima mkubwa sana unaoijaza dunia yote. Danieli sura ya 2 aya 34, aya 35, 44 na 45, na mfano wa Yesu kuhusu ufalme wa Mungu unaokuwa na kuwa mti mkubwa na kufanyika makao ya ndege wa angani. Mathayo Mtakatifu sura ya 13 aya 32. Utayari wa Sayuni kuwaasili watu wake unatimizwaje katika agizo kuu la kanisa la kuihubiri Injili kwa kila taifa? Mathayo Mtakatifu sura 28 aya 18 hadi 20. Wazo hili linapatanaje na wito wetu wa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu? Hii ni siku ya Jumanne. Mungu akubariki.